Mimi nitaanza hapa 35
Nitakuruhusu, ila tatizo napinga andiko lako ulilolisema, kila andiko lenye pumzi ya nani?
la Mungu.
Sawa. Kwa hiyo niliotoa mimi ni andiko, sio andiko?
Ehe. Basi hata nikisoma hilo, ngoja, sikizeni watu wote.
Ndio nataka usome sasa.
Sikizeni watu wote.
Soma sasa.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 37 yasema hivi kwa Kizungu.
37. Soma. Soma.
Yasema hivi: "Therefore, for you have brought these men here who are neither robbers of temples nor blasphemers of your goddess." My God is not a goddess. My God is a God. He is a he. And that's why he made men. Ndio maanake Mungu akaumba binadamu mwanaume wa kwanza kwa mfano wake. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 26.
Sijakuuliza kote huko. Sijakuuliza kote huko.
Mwanzo wa kwanza 26, hata mimi nisomewa hapo.
Sawa. Subiri basi. Mimi nimeomba usome hilo andiko kisha usikie na kuuliza nini. Sawa? Uko utaanza kuhubiri itakuwa inasaidia nini? Nikikupa dakika 10 uzihubiri tu inasaidia nini? Soma andiko kisha tulia usikie na hoji nini kwenye hilo andiko. Sawa?
Unanipea ruhusa kueleza.
Huyu Godesi ni nani? Anatokea wapi?
Basi Godesi alikuwa anaabudiwa na wale Wayahudi wale, maana hili neno ilinenwa na Alexander.
Subiri, Wayahudi ndio walikuletea nini?
Wayahudi ndio walikuwa wanaabudu huyu Godesi, huyu Mungu.
Walikuletea nini? Ndio walikuletea nini wewe?
Ndio maana yake Alexander akaja akasema ya kwamba
Wewe ndio walikuletea nini hao Wayahudi?
sikiza, Injili ilikuja na Yesu na wale Wayahudi waliokuwa katika kule masinagogi wakamkataa Yesu, na ndio maanake Yesu akaanza kanisa la kwanza pale Antioki na akaweka Petro juu ya ile kanisa. Wale waliokuwa katika masinagogi walimkataa Yesu. Haleluya! Walimkataa Yesu waliokuwa katika masinagogi. Walimkataa Yesu, ndio maanake akamsulubisha pale msalabani. Ndio maanake akamsulubisha.
Samson, wajua fundisha, usiwe na jazba. Sawa?
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Huo ni mtaka vitu. Fundisha.